Hello, hello, hello na kukaribisha tena katika channel hii ya Rita Finance ambapo tunazungumza masuala mbalimbali ya fedha pamoja na masuala tofauti tofauti ya kijamii. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu, na kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, subscribe katika channel hii. Usiache basi kushare hii video na marafiki zako, washikaji wako, wanafunzi wenzako, wafanyakazi wenzako, wapendwa wako na mtu yote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho ambayo yanatolewa katika channel hii. Usiache basi kulike pia hii video pamoja na kubonyeza ile kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pale ambapo tuna upload video mpya katika channel hii. Jina langu mimi ni Rita JL na karibu uungane nami. Sasa katika episode hii ya leo ningependa tujifunze mawili matatu kutoka kwa mfanyabiashara wa Kimarekani ambaye alikuwa ni tajiri kweli kweli na ni moja kati ya matajiri wakubwa ambao amewahi kuwepo duniani, anayekwenda kwa jina la John Davison Rockefeller au John D. Rockefeller au kwa jina jingine J.D. Rockefeller, na jina maarufu zaidi duniani linakwenda kwa jina la Rockefeller. Yamkini umeshawahi kusikia habari za Rockefeller Family, na kama unakumbuka mwaka 2017 mjukuu wa John D. Rockefeller alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 101. Alikuwa anaitwa kwa jina la David Rockefeller. Huyu alikuwa ni mtoto wa mwisho katika kizazi chake cha familia hiyo maarufu kule nchini Marekani. David, utakumbuka habari zake zilivyoelezewa, maana ndiye aliyekuwa amebaki anasimamia zile mali, biashara za familia hiyo pamoja na miradi mbalimbali ya kusaidia jamii. Sasa huyu David alikuwa ni mjukuu wa John D. Rockefeller, mwanzishi wa The Standard Oil Company Limited, yani J.D. Rockefeller. Sasa huyu Rockefeller kwa utajiri wake uliokuwa unakadiriwa wa dola za Kimarekani za bilioni 341. Nyuma ya utajiri wake pia alikuwa na maisha yake yeye binafsi. Sasa maisha yake yameelezewa na watu mbalimbali, na kwa kadiri ya Dale Carnegie katika kitabu chake cha How to Stop Worrying and Start Living ameelezea kwa sehemu maisha ya John D. Rockefeller, yule wa kwanza kabisa babu, yani ndio mwanzilishi ile kampuni, na kuelezea kwamba maisha yake yalikuwa amejawa na hofu kubwa sana. Sasa tutaenda kusikiliza katika episode hii na kujifunza mawili matatu. Sasa kadiri ya Dale Carnegie, John D. Rockefeller akiwa na umri wa miaka 33 alikuwa tayari amekwisha jipatia utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1. Miaka 10 baadaye, yani akiwa na umri wa miaka 43, alikuwa na kampuni kubwa ya mafuta iliyokuwa inakwenda kwa jina la Standard Oil Company. Sasa unaweza ukafikiri miaka 10 inayofuatia, yani akiwa na miaka 53, je, Rockefeller alikuwa wapi? Sasa kitu cha kushangaza sana, Rockefeller akiwa na umri wa miaka 53 alikuwa amedhoofishwa na hofu. Rockefeller alipata ugonjwa uliofyeka kabisa nywele zake hadi kope zake za macho. Rockefeller alilazimishwa kuishi kwa kunywa maziwa kidogo tu. Katika umri huo wa miaka 53 alionekana kwamba ni mzee sana sababu ya kazi zisizoisha, hofu isiyokuwa na kikomo, siku nyingi za kulala bila kupata usingizi na pia kukosa mazoezi. Rockefeller alikuwa tajiri sana duniani, lakini aliishi kwa mlo ambao hata maskini angemwona wakati anakula angeweza kumdharau. Ngozi yake Rockefeller ilipoteza rangi kabisa. Ilibidi aishi kwa matibabu ya hali ya juu yaliyochelewesha kifo chake. J.D. Rockefeller katika umri huo wa miaka 53 alipata huo ugonjwa ambao madaktari waliupa jina la alopecia. Madaktari ilibidi waingilie kati na kumpa tiba ya hali ya juu kabisa, kwani bila tiba hiyo na gharama kubwa za matibabu kuna uwezekano mkubwa kwamba John D. Rockefeller angefariki dunia. Dale Carnegie anasema kwamba nothing but medical care, the best money could buy, kept him from dying at the age of 53. Katika umri huo wa miaka 53, kipato chake income kwa mwaka ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 1 kwa wiki. Alikuwa anaingiza dola za Kimarekani milioni 1 kwa wiki, lakini gharama ya chakula chake ilikuwa ni dola 2 kwa wiki. Hii ilikuwa ni habari ya kushangaza sana. Yaani anaingiza kipato kikubwa, lakini matumizi ya chakula yalikuwa ni dola 2 sababu ya ule ugonjwa wake, na alikuwa anakunywa tu maziwa. Inasemekana kwamba alipojiangalia katika kioo alijiona kwamba yeye ni mzee sana na mabega yake yalikuwa yameshuka. Alikuwa anatembea kwa mwendo wa kukokota miguu. Dale Carnegie ambaye alikuwa akipata fedha anacheza dansi ya kivita iliyokuwa inaitwa war dance, na dansi hii alikuwa anaicheza kwa kurusha kofia yake kwenye sakafu. Na alipopata hasara, Rockefeller alienda kulala kama mgonjwa kitandani kwake. Ni mambo matatu makubwa ambayo yalimdhoofisha Rockefeller, yalikuwa ni hofu, uchoyo pamoja na wasiwasi. Mshirika wake katika biashara George Gardner alisema kwamba Rockefeller aliwahi kusafirisha mzigo wa nafaka wenye thamani ya dola za Kimarekani 40,000 kupitia maziwa makuu, yani the Great Lakes, bila bima, yani insurance, ambapo gharama ya bima ilikuwa ni dola 150. Usiku wake kulikuwa na kimbunga kwenye ziwa Erie, yani Lake Erie, na Rockefeller alipata hofu kubwa sana kuwa angepoteza mzigo wake huo wa dola 40,000 ambao alikuwa hajaukatia bima, na hivyo angepata hasara kubwa sana ya dola za Kimarekani 40,000. George Gardner alisema kwamba alipofika kesho yake asubuhi alimkuta Rockefeller akiwa anagaagaa chini kwenye sakafu akirusha miguu huku na huku kwa kuwa na hofu ya kupoteza huo mzigo. Kwa haraka sana Rockefeller alimwambia George kakate bima ya ule mzigo bila kuchelewa. George aliondoka na alienda mjini na mara moja alienda kuukatia mzigo bima ya shilingi dola 150. George alirudi ofisini akiwa mkononi ameshika ile bima na alimkuta Rockefeller katika hali mbaya zaidi, na hii ilimshangaza sana kuona hali ya Rockefeller imekuwa mbaya kuliko alivyokuwa amemwacha mwanzo. Hii ilikuwa ni kwa sababu Rockefeller alipokea ujumbe kupitia Telegram ukimwambia kwamba mzigo wake umefika salama na haukuathiriwa na kimbunga. Rockefeller aliumwa sana baada ya kupokea taarifa hii kwa sababu aliona kuwa amepoteza dola 150 kwenye bima, na kama kawaida yake alirudi nyumbani na kwenda kulala kitandani kwake. Sasa hii inashangaza sana. Mzigo wake uliweza kupona wa dola 40,000, lakini kwa kukata tu bima ya dola 150 aliona amepoteza hela nyingi sana na akazidi kuumwa, na kama kawaida ndo akaamua kwenda nyumbani kwake kulala. Sasa cha kushangaza ni kwamba kipindi hichi ambacho amekutwa na hili tukio, kampuni yake ilikuwa inaingiza dola za Kimarekani 500,000 kwa mwaka, lakini watu walishangaa sana kwa kuumwa kwa sababu ya dola 150. Rockefeller alikuwa akiwaza muda mwingi sana namna ya kutengeneza pesa. Hakuwa na muda wa kupumzika, hakuwa na muda wa kuangalia afya yake, hakuwa na muda wa kusalimia majirani, hakuwa na social life kabisa. Yaani maisha yake yeye mengi yalikuwa ni kutafuta pesa.
Mambo yaliyomdhoofisha afya yake Rockefeller, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, yalikuwa ni hofu, uchoyo na wasiwasi. Rockefeller aliwahi kusema, sikuweza kulala kwa kuweka kichwa changu juu ya mto na kupata usingizi bila kuwa na wasiwasi kuwa nina uwezo wa kupoteza utajiri wangu. Hivyo nilikuwa na hofu ya kupoteza utajiri wangu. Rockefeller kabla ya kwenda kulala, hofu kubwa aliyokuwa nayo ni kwamba ana uwezo wa kupoteza utajiri wake. Madaktari waliokuwa na mtibu walimpa masharti matatu Rockefeller ili aweze kuwa na afya njema. Sharti la kwanza ambalo Rockefeller alikuwa amepewa ni kutokuwa na hofu na jambo lolote, na sharti la pili alipewa ni kupata muda wa kupumzika, na sharti la tatu alopewa ni kuwa makini na chakula anachokula pamoja na kupata muda wa kufanya mazoezi. Rockefeller aliweza kuzingatia mambo hayo na kwa kuongeza aliweza kufanya mambo mengine mengi. Rockefeller alianza kucheza golf, alianza kuangalia bustani yake, alipata muda wa kuongea na majirani zake, alipata muda wa kuimba na alipata muda wa kucheza games mbali mbali. Kwa mara ya kwanza kwenye miaka ya 1890, Rockefeller alianza kuwaza namna ya kutoa na kuwasaidia watu wengine wenye uhitaji. Mwaka 1892 alitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa Chicago University, ikifuatiwa na mwaka 1901 ambapo aliweza kujenga Rockefeller University huko New York. Mwaka 1913 Rockefeller alianzisha taasisi inayoitwa Rockefeller Foundation ambayo ilipigana dhidi ya maradhi na ujinga duniani kote. Rockefeller anakumbukwa kwa mchango wake wa kifedha katika kufinance tafiti mbalimbali ambazo zilipelekea uvumbuzi wa penicillin kwa wakati huo. Inaelezwa kwamba Rockefeller baada ya kuanza kuwa mtoaji alibadilika sana kabisa na alipata kuwa na amani ya moyo. Na ingawa Rockefeller alilichungulia kaburi akiwa na umri wa miaka 53, na baada ya kubadili mitazamo wake aliweza kuishi na kufikisha umri wa miaka 97. Ningependa ufahamu kwamba John D. Rockefeller alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1839 huko New York, Marekani, na alifariki tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 1937 huko Florida akiwa na umri wa miaka 97. Rockefeller alifariki kwa heart attack, na hii ilikuwa ni kabla ya miezi michache kufikisha ile birthday ya miaka 98 kamili. Sasa hayo ndiyo maisha ya J.D. Rockefeller nyuma ya pazia na nyuma ya utajiri wake, na namna gani ambavyo aliweza kuishinda hofu kwa kuanza kujitoa na kusaidia watu na kuhave social life. Hatimaye aliweza kuishi hadi miaka 98 kutoka ile miaka 53 ambapo alikuwa katika hatari ya kufariki. Kama nilivyokuambia, habari hii ya John D. Rockefeller inapatikana katika kitabu cha How to Stop Worrying and Start Living kilichoandikwa na Dale Carnegie. Jina langu mimi ni Rita JL na asante sana kwa kunisikiliza. Hadi wakati ujao, keep it locked with the Rita's series.